Okay, enough. Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa hii channel, kumbuka usubscribe, subscribe, subscribe. Ngoja nasema tunatafuta mtu wa pili hapa, na bado hajapatikana, na tutampata tu. Leo tunaongelea story ya Mandonga. Mandonga alifika tena Nairobi na akafanya kile kitu. Sikia anapokuambia.
Saluti nyingi. Namshukuru balozi wa Kenya kunipokea Mandonga Mtukazi. Namshukuru babangu Chief Kiumbe kwa kuonyesha sana kampuni kwa Mandonga Mtukazi na hoteli ya Ema kumpokea Mandonga Mtukazi na rais wa Jamhuri ya
Yaani Mandonga anakuambia akipigwa asipopigwa ni kama vile amepigwa na akipigwa ni kama vile amepigwa. Huyo ndiye Mtanzania pekee ambaye anakupiga kwanza na maneno kabla hujapigwa, na akikupiga bado anakuwa kama vile amekupiga, na kama ukimpiga bado anakuwa kama vile anakupiga. Najua Kenya hiyo haingii kwa kichwa, lakini kumbukeni jana alikuwa na pambano pale na jamaa kutoka Uganda. Yule jamaa wa Uganda alijitahidi sana akafikisha raundi ya 10, lakini Mandonga bado alifanya kile kitu kinachoitwa nini, bado alimpiga na akakamilisha ule msemo wake kwamba akikupiga ni kama vile hajakupiga na akikupiga ni kama vile amekupiga. Na mimi nashukuru sana kwa sababu Mandonga anatuwakilisha sana Watanzania mahali popote duniani. Kila mtu anasikia, akisikia jina Mandonga anajua kwamba unapigwa kwanza na maneno. Na pale Kenya just basi jana haikuwa Kasarani, hapakuwa pajajaa sana. Tulipokwenda kuangalia pambano lile hapakuwa pajajaa sana. Kwa sababu gani? Mandonga alikuwa analalamika. Huu wakati hakupewa chance ya kufanyaje, ya kuadvertise mwenyewe kama mwenyewe, sababu akiadvertise mwenyewe kama mwenyewe anakuwa anaongelea sana, anapigia promo sana na show zake, na akipigia promo ndio promoter atapata pesa na mambo yatakuwa mengi. Najua kuna washikaji zangu wengi sana ambao walikuwa wako pale na walikuwa wanacheza kama ma DJ. Kulikuwa kuna DJ Double Trouble. Double Trouble ni wa Ghetto Radio, alikuwa pale pia. Najua aliniona, lakini mambo yakawa ni mengi. Na kuna Watanzania ambao walikuwa wamekuja na Mandonga, kuna ambao walikuwa wana support kwamba Mandonga achape mtu, lakini naona ilikuwa labda ni huwezi jua ilivyokuwa, lakini ilikwenda mpaka round ya 10 na Mandonga aliinuka kuwa ndiye mshindi. Kumbuka hii ni East Africa, na East Africa Mandonga anatuwakilisha kama Watanzania na tunafurahi sana. Na Mandonga, endelea kupiga kazi, hiyo kazi ni mzuri. Piga mtu na usipompiga kwa kama vile hujampiga, na ukimpiga kama vile umempiga. Hiyo lazima waelewe. East Africa to the world, na Mandonga endelea kutuwakilisha Watanzania, na tunafurahi sana kwa wale ambao walikuwepo pale, kina Miladi hayo walikuwepo wakileta hizo habari, kuna kina Golden Mesha kutoka pale Clouds FM walikuwepo pale wakiwakilisha habari zile za Mandonga kwamba akiwa anamchapa yule wa Uganda. Kuna kina David Moya, kuna kina jamaa 18,000 yule alikuwepo pale, kina Eve Mungai, kina mabloga walikuwa ni wengi, na mimi pia nilikuwepo nikiwakilisha watu wa Bahrain pale. Kwa hiyo basi kama hujawachi hii video na kama hujawachi Mandonga alipomchapa mtu, nenda pale YouTube, tafuta tu, andika tu Mandonga alipomchapa Uganda, utazipata zile video nyingi sana. Na tunashukuru sana na tuendeleze kuwa pamoja kwa sababu tuko tunaleteana habari hizi mara kwa mara, si ndio? Have a great time na it's your boy Zablon Loy, na nilikuwa niko na producer wangu ni kijana yangu anaitwa Wesley Zablon Loshakingira, ndiye yako nyuma ya kamera, na tunasema press that button and let's finish this video. Yes, press that red button. See you next time. Press it well.